Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQASIM Online TV. Nimewasalimia kwa jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kwa mara nyingine tena tunaangalia kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la CHETEZO. CHETEZO leo tunaitazama sehemu ya 23. Leo tunaitazama rasmi CHETEZO sehemu ya 23. Na baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana tokea Ramadhani imemalizika mpaka tumekuja kumaliza na sita, hatukuwa hewani kwa ajili ya kuendeleza kisa chetu. Leo walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kukutana tena hapa tukiendelea na kisa chetu pendwa cha CHETEZO. Mwambie basi mwenzako, rafiki yako, jirani yako, ndugu yako kwamba sasa mambo ni moto, kisa kimerudi hewani na sasa ni back to back, bandika bandua. CHETEZO sehemu ya 23. Wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yetu hii, tafadhali tunakuomba utumie muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV. Nikwambie hutajutia kwa uwepo wako hapa, kwani habari ya mjini sasa watu wote ni ABALQASIM Online TV. Matangazo mawili tu ili tuweze kusonga mbele na kisa chetu. Tangazo la kwanza, kwa wale ambao kwamba wamemiss darsa zetu kuanzia Jumamosi hii, Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa hewani kwa ajili ya darsa za live live. Lakini tangazo la pili kwa wale ambao kwamba wameimiss ABALQASIM Dua Center soon itakuwa tayari, lakini wakazi wa Dar es Salaam na Zanzibar kuna zawadi zenu muhimu sana ambazo tumeziandaa. Muwe makini kufuatia vipindi vyetu vya live, mtayapata yale ambayo tunataka tuandalie kwa sasa, na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vema tukajikumbusha kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo Binyunyiza amekaa na kina ABALQASIM pamoja na mzee Kafupa pamoja na Pendo pamoja na Uthman, akiwapa historia ya kwake ya maisha yake na kwa nini alimiliki CHETEZO. Lakini wakati anawapa ile historia, Binyunyiza akajikuta anawataja wanawake wawili ambao ndani ya wanawake wale walowaiba watoto wake ambao ni Pendo na Johari. Lakini wakati anataja hivyo hajui kama alio mbele yake ndiye Pendo mwenyewe na ndiyo mtoto wake, hajui hilo. ABALQASIM na wenzake walijua hilo, lakini Binyunyiza hakulijua hilo. Sasa nini kiliendelea? Sasa tusonge mbele. Binyunyiza baada ya kueleza historia yake na kina ABALQASIM, baada ya kupata taarifa ile, walipogundua kwamba Pendo na Johari ni ndugu, iliwastaajabisha sana. Othmani na Pendo walikuwa kama wamechanganyikiwa hivi. Othmani akajikuta anaropoka kwa kusema, we bibi we, ina maana Pendo na Johari ni watoto wako? Hao ni ndugu? Sasa wakati anatamka vile, Binyunyiza hajui yale majina ya Pendo na Johari kwa sababu alishabadilishwa majina. Akamuuliza, Pendo na Johari ndio kina nani? Ikabidi ABALQASIM aingilie kati, akasema, hapana, hiyo story tu imemchanganya huyu. Kisha ABALQASIM akasema, samahani mama, je, tunaweza kwenda kumwona mzee Twalibu na yeye tukasikia mawili matatu kutoka kwake? Binyunyiza akasema, mnaweza kwenda kumwona, lakini sharti muwe mna msaada kwake, kwa sababu mzee wangu huyu sasa hivi hajiwezi na hajui chochote, yani yeye yupo tu, wamemfanya kitu kibaya sana. Kinachonisikitisha, huyu mzee hana hatia yoyote, wao tu wameamua kumtesa na kumdhalilisha. Kwa hivyo kama mnataka kwenda kuonana naye, mwaweza kuonana naye. Lakini muda wote huo Binyunyiza anaongea hivyo, Pendo alikuwa analia sana na Othmani na yeye analia. Kinachomliza Pendo ni kugundua kwamba Johari kumbe ni ndugu yake na yeye ndo amefanya mpango Johari akaingia gerezani. Kinachomliza Othmani ni kwamba Johari na Pendo hawa ni ndugu na wote amewahi kuwaoa, yani alimuoa Johari na amemuoa na Pendo. Hiki ndicho kitu ambacho Othmani kinamchanganya zaidi. Kwa kila mtu analia na majanga yake. Pendo analia na ya kwake, Othmani analia naye kwake. AbalQasim naye mpango wake ni kutaka kujua mwisho wa CHETEZO utafikia wapi. Kwa kila mtu akawa sasa ana jambo lake kichwani mwake. Binyunyiza akawaambia, niko tayari kwenda mkamuone mzee. Ndipo waliinuka pamoja, huku Binyunyiza akijivutavuta, manake ni mtu mzima sana, anajivutavuta, lakini Pendo alionekana akiwa analia sana, mpaka Binyunyiza akashangaa, akamuuliza, we binti, kilio hicho vipi? Mbona unalia sana kuliko wenzako wote hapa? Kuna nini tena? Kiduchu tu Binyunyiza ajue. Na AbalQasim hakutaka Binyunyiza ajue kwa wakati ule uhusiano wake na Pendo, kwa sababu aliamini akigundua mapema kuna mambo mengi watakuwa hawayajui. Binyunyiza alikuwa anashangaa sana, lakini Pendo alikuwa analia sana, mpaka Binyunyiza anastaajabu. Kila wakijaribu kumtuliza yeye hanyamazi. Waliingia mpaka kwenye chumba ambacho ndani yake yupo mzee Talib. Aliwapeleka sasa kwa mzee Talib. Walimkuta amelala huku akinung'unika tu, maana alikuwa ameparalyze, hawezi chochote. Alikuwa anatia huruma mzee huyu. Muda wote huo mzee alikuwa ananung'unika tu. Kama tunavyojua wale wagonjwa walio paralyze ambao hata kauli hawapati, tunajua namna wanavyokuwa katika ahwali zao. Ndivyo ambavyo mzee huyu, mzee Talib, alikuwa katika hali hiyo hiyo. Alikuwa anatia huruma sana. Muda ulikuwa umeenda sana. Binyunyiza akawaambia, basi nataka niwapeleke kijiji jirani mkalale huko, halafu kisha mtarudi, mtaondoka zenu mkitokea huko huko. AbalQasim akauliza, kwa nini tukalale kijiji jirani? Binyunyiza akasema, he, mwanangu, hamwezi kulala katika kijiji hiki. Hapa sisi tuko gerezani, tumefungwa, tupo kwenye mateso makali sana, na mkilala hapa mtajihalalishia na nyinyi kuingia kwenye mateso haya. Kwa hivyo wachawi wa mji huu watajua leo kuna wageni. Hivi hapa tunavyozungumza tu tayari ninaamini wameshajua kila kitu. Kinachosubiriwa hapa ni kuwatenda tu. Kwa hivyo nyinyi msilale katika eneo hili, nawaomba sana niwape mahala mkalale kijiji jirani, na baada ya hapo muweze kuondoka huko huko. Sheikh AbalQasim akasema, mbona hapa kuna nafasi nzuri tu? Binyunyiza akasema, hapana, nimesema hamwezi kulala hapa, ni hatari. Hapa tumetengwa, nimewaambia kila anayeingia huku anapata tabu sana, mtapata mitihani na mimi sikubaliani na hayo, sitaki mpate mtihani. Hawatakubali hawa, hawakubali akae mtu mwingine hapa. AbalQasim akasema, lakini mbona hapa naona kuna watu wengine, naona kuna majumba mengine, je, na wao wametengwa? Binyunyiza akasema, yaani hapa kila mtu ana majanga yake. Nikianza kukupa historia ya mmoja mmoja katika nyumba hizi, jirani yangu pale ana majanga yake na matatizo yake, jirani yangu pale unamwona na majanga yake, yani wote hapa. Bahati mbaya zaidi, kuna wengine hapa walikuwa ni wachawi waaminifu, walikuwa na watoto 6, wamekula watoto wao wote kichawi, lakini mwisho wa siku na wao wameletwa hapa gerezani kwa kukosea kanuni moja tu ya kichawi. Kwa hivyo hawa sio watu wazuri, na ndio maana mimi sitaki mlale hapa kama wageni wangu. Mmekuja mmeniambia habari ya CHETEZO, nimewaeleza, na mimi natumaini kupata msaada tu kutoka kwenu, situmaini kuweza kuwaumiza katika maeneo haya. Ndipo AbalQasim akasema, sasa sikiliza, kama hofu yako ni hiyo, sisi tutalala hapa hapa na hakuna mtu yoyote atakayeondoka katika eneo hili. Tutalala hapa na hao wachawi wanaotaka kuja kutudhuru na waje watudhuru tukiwa hapa. Binyunyiza akasema, we mwana we, ishia hapo hapo. Unawajua vizuri hawa watu wa mji huu au unawasikia? Halafu nyinyi ni kina nani? Mbona mnajiamini kwa kiwango cha juu sana? Nimesema hapa kama wageni wangu mmenifuata mimi, hamtolala hapa. Mimi naomba mkamuone tu mzee Talib, muone namna ya kumsaidia kama inawezekana, angalau na yeye tu apate kauli kama nilioipata mimi. Baada ya hapo murudi makwenu, hamtolala eneo hili. AbalQasim akamwambia, hapana, mimi nasema tutalala eneo hili. Othmani akadakia akamwambia, shekhe, hivi unajua unachokifanya kweli? Wewe huyu bibi unasikia amekwambia kabisa mwenyewe kwamba hapa hawezi kulala mtu, lakini wewe unataka kung'ang'aniza tu kulala hapa.
Hivi unajua unachokifanya kweli? Shekhe, si vyema unavyofanya, utatuumiza na sisi. Mimi ninachoomba tumsikilize alichotuambia, tukalale kijiji jirani tu, hakuna haja ya kulala hapa. Mwisho wa siku ABALQASIM akasema, naomba kwanza tukamuone huyo mzee Talib, alafu mengine tutayaongea baadaye. Na Binyunyiza akasema hapana shaka, ila naomba pindipo tu mtakapomuona mumsaidie ikibidi, nawaomba sana. Sheikh ABALQASIM akasema haina shida juu ya hilo. Sheikh ABALQASIM na wenziwe alipelekwa ndani alipo mzee Talib. Kiukweli mzee huyu alikuwa katika hali mbaya kama tulivyosema, mazingira yake ni mazito. Baada ya kuwa wamemuona mzee yule akiwa ameparalaizi, anabubujikwa na machozi tu zaidi, kama alikuwa anataka kusema jambo hivi. Yani yule mzee mara wakati wameingia mle ndani, alipogongana macho kwa macho na Johari na Pendo, yule mzee akaonekana kama ananyosha mkono hivi anataka kuongea kitu. Ndipo ABALQASIM akamwambia Pendo, sogea karibu yake. Na Pendo mwenyewe alijiongeza, alisema atakuwa karibu na yule mzee ili kama kweli kuna uwezekano wa kuwa yeye ni mtoto wake, basi lazima kutapatikana hisia. Maanake wasiwasi wao ilikuwa isije kuwa Binyunyiza anacheza mchezo wake mwingine, anajifanya kuwaambia vile ili wale waingie kingi wamwachie CHETEZO. Kwa hivyo alichokifanya Pendo akasema, nitajua kama kweli huyu ni mamangu, basi nitajua nitakaposogea karibu na huyu mzee. Sasa alipojikuta anasogea karibu na yule mzee, mzee yule akajikuta kama vile amepata hamasa, anataka kuongea jambo lakini hawezi kusema chochote. ABALQASIM akawa anamwambia mzee, usijali, tutakusaidia, utapona tu. Yule mzee akawa anatikisa kichwa akiwa kwenye mazungumzo. Mzee Talibu akanyosha mkono kama anataka kumshika Pendo. Binyunyiza alishangaa. Ndipo ABALQASIM akamwambia Pendo, sogea karibu yake na umpe mkono. Alipomshika mkono mzee Twalibu, ni kama ule mkono wake ukapata nguvu ya ghafla, yani aliung'ang'ania mkono wake maskini. Damu nzito kuliko maji, damu imesensa, japokuwa mzee huyu anaumwa, lakini damu imesensa. Akaung'ang'ania ule mkono huku akiwa kama anaugulia hivi. Binyunyiza alikuwa hajui kitu, ila ABALQASIM na wenzio wote walishajua. Pendo akaanza kulia. ABALQASIM akampa ishara kuwa ajitahidi asijitambulishe kwanza. Pendo alikuwa analia na mzee Twalibu analia. Binyunyiza akasema, basi hii ndiyo kazi ya mzee wangu huyu. Akamsogelea kisha akamwambia, utapona mume wangu, usijali, najua unayapitia haya kwa ajili yangu. Nilikuwa mzembe, sijakwambia ukweli tangu awali. Nilikuficha mume wangu nikijua kwamba mimi ni mjanja, lakini sikujua kama kuna siku moja nitapatikana tutakuwa katika hali kama hii. Nasikitika mume wangu, unaingia katika matatizo ambayo hayakuhusu. Kwa nini hawa watu wasingenifanya mimi kuwa katika hali kama hiyo? Binyunyiza akaanza kulia na mzee Twalibu analia kwa kwikwi, anasikia kinachoongelewa hawezi kujibu maskini, kwa sababu amemfunga kila kitu. Akawa analia kwa kwikwi kama anataka kusema jambo lakini anashindwa. Na Binyunyiza akawaambia, haya sasa muda umefika, mtoke hapa kijijini mkalale kijiji jirani na kesho murudi mlipotoka. ABALQASIM akasema, nina wazo kidogo Binyunyiza. Binyunyiza akasema, wazo gani tena mwanangu? ABALQASIM akasema, nataka kuonana na bibi yako. Binyunyiza akamwambia, unasemaje? Nimekuelezeni maovu yake na matatizo yake, Bisabusa mnataka kwenda kuonana naye wa nini? ABALQASIM akasema, nataka kukutana naye kwa sababu ya kukusaidia wewe. Othmani akaruka akasema, sijapata kuona shekhe mpumbavu kama wewe. Shekhe huyu mtoto mtu tu umemsikia habari yake ilivyo. Haya, ukikutana na huyo bibi itakuwaje? Unafikiri atakuacha salama? Hakuna mtu atakaye kwenda shekhe, sijawahi kukupinga katika mambo, lakini kwa hili sitokubali, siwezi kwenda huko. ABALQASIM akamgeukia Binyunyiza akamwambia, bibi, unataka tiba ya mume wako? Akasema ndio, bila shaka. Akamwambia, unataka na wewe ukomboke kwenye kifungo hichi ulicho nacho? Akasema bila shaka. ABALQASIM akamwambia, basi nipeleke kwa Bisabusa, nataka kuongea naye. Binyunyiza akavuta pumzi, ni kama vile aliyeishiwa pozi. Baada ya majadiliano mawili matatu, ndipo Binyunyiza akasema, basi kama mnataka kwenda huko, Na mnaniahidi kwamba ndio itakuwa tiba yangu. Haya, subirini kesho mtaenda, ila kuweni makini sana. Abalkasim akasema, lakini pia ujue tunalala hapa, hatuendi kulala kijiji kingine chochote, hapa ndipo tutakapolala. Wote wale walistuka, Uthmani na Pendo na mzee Kafupa. Kama vile Uthmani sasa anaanza kuondoka imani na Abalkasim, akamnong'oneza Pendo akamwambia, nina wasiwasi isijekuwa huu mchezo wote wanahusika hawa. Kwa nini Abalkasim anang'ang'ania tulale hapa? Na kwa nini anataka twende kwa ule bibi? Mimi sikubali. Pendo akasema, mume wangu, hatuna jinsi, hata kama tutakataa, tutakavyofanya ndo tushafika hapa, tuangalie tu matokeo. Mungu wangu, nini hichi kinatokea hapa? Ina maana mimi nimetoka kwenye kizazi cha familia kama hizi kweli? Mama yangu mimi ndio huyu kweli? Pendo akawa anasema. Uthmani akamwambia tulia kwanza, akijua huyu bibi anaweza kutokea madhara, inawezekana mchezo tunachezewa, ngoja tuione hii picha mpaka mwisho itakavyokuwa inakwenda. Hawa watu hawaaminiki vizuri. Unakumbuka hata Bimgaya mama yangu alivyokuwa, ilikuwa tunamuona tofauti kabisa, lakini akatuchezeshia mchezo mbaya sana. Kwa hivyo tusimwamini mtu. Kumbuka, mwanadamu haaminiki asilimia zote. Unaweza ukamwamini mtu, lakini yule yule ndo akaja kukutenda na kukuharibia mambo yako. Pendo akasema, ni kweli mume wangu, lakini acha nijikaze, lakini naumia sana. Akamwambia, na vipi kuhusiana na Johari? Othmani akasema, tutalizungumza hilo, kwanza tujue ukweli kuhusiana na hili jambo, alafu ndo tutaona vipi tunafanya kuhusu Johari. Naam, Binyunyiza akawaambia, basi kesho nitakupelekeni kwa huyo bibi, lakini umakini muwe nao sana, kwa sababu namjua mimi bibi yangu mambo yake jinsi yalivyo. Naam, ilibidi walale pale pale kwa Binyunyiza. Sasa walipokuwa wamelala pale usiku wa manane, mara wakaanza kusikia sauti za mbwa wanabweka huko nje. Wale mbwa walikuwa idadi yao kama 20 hivi, waliizingira nyumba nzima ya Binyunyiza. Mbwa wale walibweka na kufanya fujo sana kuanzia saa 4 za usiku, hapakulalika. Kila mtu aliwasikia wale mbwa, kila mtu akaanza kuogopa, waliogopa sana. Kwa upande wa Binyunyiza, yeye alikuwa kila wakati anatoka nje anaongea nao wale mbwa, anawaambia, nimewaambia hawa ni wageni wangu, sasa mnakuja kunifanyia fujo za nini? Kwani mmeambiwa hawa nao ni watumwa hawa? Kwani mmeambiwa hawa nao wamerogwa hawa? Basi Binyunyiza kama amechanganyikiwa usiku kucha, anatembea vyumba vyote, anatembea nyumba nzima, anaongea ongea tu peke yake, anaongea na wale mbwa, lakini kila anavyoongea wale mbwa ndo wanazidisha kubweka, wanazidisha makelele. Wakawa wamebweka sana wale mbwa, watu wote wakawa wanaogopa pale. Binyunyiza akawa anaongea tu peke yake kuwa jamani, waacheni, hawana makosa hawa, ni wageni wangu tu. Majira ya saa 10 hivi za usiku wale mbwa ndo waliondoka, na wao sasa ndo wakapata usingizi. Kitambo kile kile cha kupata usingizi, kwa upande wa Abalkasim aliota ndoto. Ndoto aliyoota, aliota ndoto hii. Aliota kuwa amekuja mtu fulani hivi ambaye yeye alihisi kama ni Sheikh Ahdal. Yani yule mtu alokuja maumbile yake ni kama Sheikh Ahdal. Akaota yule mtu anakuja kumwamsha, anamwambia twende safari yetu. Sasa wakati anaota anakwenda safari, ndani ya ndoto kuna mtu kaja kumwamsha, anaambia twende safari yetu. Sasa wakati anatoka, alipofika nje akamkuta bibi mmoja mtu mzima sana, akamkuta na Pendo wanamsubiri. Abalkasim akamuuliza yule mtu, safari tunaenda wapi? Akamwambia msafara wetu ni mmoja, lakini katika hii safari wewe peke yako ndo utakuwa unaniona mimi, hawa wengine wote takuwa wanioni, na kwenda karibu yako ili niangalie jinsi ya kuweza kukusaidia njiani utakavyokuwa mnatembea. Kwa hiyo usiwaambie kama mimi niko Bennett na nyinyi, twende safari yetu. Bas baada ya kuota ile ndoto, Abalkasim alihisi yule mtu ni Sheikh Ahdal. Basi wakaanza safari ndefu sana, akiwa yeye na wao akina Pendo na bibi mtu mzima, yani wakiwa wale Pendo na bibi mwingine na yeye Abalkasim, pembezoni mwake akiwa huyo mtu ambaye kwamba Sheikh Abalkasim alimuona kama ni Ahdal. Safari ilikuwa ni pori kwa pori, ni kama wanaenda kwenye sehemu ina makaburi mengi sana, makaburi ya watu wa zamani, na kila kaburi lilikuwa limewekewa shahidi, na mbele ya shahidi palikuwa pamewekewa picha. Sasa Sasa ajabu yenyewe, kuna kaburi moja lina picha za watu wawili. Yaani yale makaburi ni kama picha za watu wa zamani. Sasa unakuta kaburi moja katika shahidi pale zimewekwa picha mbili. ABALQASIM akamuuliza yule bibi ambao walifuatana naye, ambao kama ndio mwenyeji wao, anawapeleka kwenye yale makaburi. Anamuuliza, mbona naona hapa makaburi yana picha mbili mbili, imekuwaje tena? ABALQASIM akauliza lile swali. Yule bibi akasema, kwenye haya makaburi kuna picha za watu wawili wawili kwa sababu haya ni makaburi ya wapendanao. Yule bibi akawa anamsimulia kitu ABALQASIM, anamwambia haya ni makaburi ya wapendanao, ndio maana unaona wengine ni wawili wawili, wengine wako watatu watatu, na walizikwa pamoja hivyo. ABALQASIM akamuuliza, ni kwa nini mpaka ikafanyika hivyo? Ni uchache wa ardhi au ni kitu gani? Yule bibi akamwambia, hapana, wakati fulani kwenye hiki kijiji palitokea mauaji ya kutisha sana. Watu walikuwa wanakufa wawili wawili, watatu watatu, na mara nyingine familia nyumba nzima mnakwenda mnakuta watu wote wamekufa. Ilikuwa ni mauaji ya kafara. Kuna kafara ilifanyika, palifanyika tambiko hapa. Kulikuwa na nyoka msumbufu sana kwenye huu mji. Sasa walikuja waganga ili kufanya matambiko wale nyoka waweze kukimbia, lakini kwa bahati mbaya wakakosea, hivyo ilibidi watu wafe ovyo ovyo. Kulikuwa kuna nyoka mmoja hapa ana vichwa vinne, ni nyoka hatari sana huyo. Wakiwa wanasonga mbele, wakafika kwenye kaburi moja ambalo ni refu sana, lakini kwenye lile kaburi kulikuwa na picha za mtu juu ya lile shahidi. Ajabu yenyewe, sura ya mtu aliyekuwa kwenye lile shahidi ndiyo sura ya huyu bibi ambaye walikuwa wamefuatana naye. Kumbuka hii ni ndoto ndugu yangu, si kitu halisi. Hii ni ndoto, lakini wanafuatana na mtu anawaonyesha, bwana, kaburi tulilolifuata ni hili, lakini kwenye shahidi pale anakuta picha ndo ya yule yule mtu ambaye anawaonyesha lile kaburi. ABALQASIM akashangaa, akamgeukia na kumwambia, ala, imekuwaje tena? Mbona naona pale kwenye hilo kaburi kuna picha yako? Ina maana wewe ni marehemu au ni kitu gani hiki? Yule bibi alicheka sana, kisha akasema, pole, mimi sio huyo, ngoja nikuonyeshe mimi ni nani. Yule bibi alianza kubadilika, mara akachukua sura ya yule bibi akaanza kubadilika, akaja kwa sura ya msichana mdogo sana, lakini sura ya msichana yule kwanza ilikuwa ni sura ya Pendo. Yaani ABALQASIM akimwangalia yule bibi kwanza akawa amefanana na Pendo, lakini Pendo mwenyewe akawa hala hastuki, anaangalia tu jambo lilivyo. Halafu baadaye ikaja sura ya Johari, halafu baadaye ikaja sura ya Binyunyiza, anambadilikia mbele yake, lakini akiwa ni kisichana, sura ya Binyunyiza, lakini kama vile yuko msichana sana. Akawa anaongea kwa sauti nzito akasema, kiwapi CHETEZO changu? Lakini akiongea ile sauti ni kama vile inatokea pale kwenye kaburi, yaani anaongea yeye, lakini wao wanaisikia sauti inatokea kule kaburini. Yaani ni kama yeye kama vile unavyoona kutafsiri movie vile wanavyofanya Azam TV au sehemu nyingine, wale kule wanaongea sauti unaisikia Kiswahili, lakini wale kule ni Waturuki ama ni wazungu ama ni Wachina. Basi ndivyo ambavyo ilikuwa sauti ikisikika hivyo, yaani mdomo unatamka wa huyu bibi, lakini sauti inatoka katika lile kaburi inasema, kiwapi CHETEZO changu? Nahitaji munipe CHETEZO changu. ABALQASIM akashangaa sana. ABALQASIM akamuuliza, CHETEZO kimefanyaje tena iko CHETEZO? Yule msichana akasema, nitakuua wewe na uliokuja nao kama hujaleta CHETEZO hapa. Mara ghafla ABALQASIM akaona kama Pendo amesogea karibu yake na akampa CHETEZO. ABALQASIM alipokiweka kile CHETEZO, Pendo akakiweka, akampa CHETEZO ABALQASIM. ABALQASIM akakisogeza kile CHETEZO mbele ya yule bibi katika lile kaburi, akawa anakisogeza taratibu. Wakati amekisogeza kile CHETEZO, mara lile kaburi, kwenye lile kaburi wakasikia vigelegele. Yaani wale watu wote waliomo kwenye yale makaburi ya pembeni pale sasa ndio walikuwa wanapiga vigelegele. Kisha akawaona wanafufuka, wanasema, hatimaye tuko huru, tuko huru, asante Mungu, asante Mungu kwa kurudisha amana hii. Kisha sasa watu wakawa wanafufuka tu.
Mara kwenye lile kaburi kubwa sasa, lile refu ambao kuna sura yule mtu aliyokwenda naye, yule bibi, na lenyewe likapasuka. Paa, alivyopasuka akatoka nyoka mkubwa sana mwenye vichwa vinne, na kila kichwa kilikuwa kinazungumza lugha yake kwa wakati mmoja. Yaani kwa mfano, kichwa kimoja kilikuwa kinazungumza Kizaramo, kichwa kingine kinazungumza Kinyamwezi, kichwa kingine kinazungumza Kimakonde na kingine kinazungumza Kiswahili, na vyote vinazungumzwa kwa wakati mmoja. Lakini kana kwamba kile kichwa kinachozungumza Kiswahili ndio kilikuwa kinayatafsiri maneno yanayozungumzwa na vichwa vingine, anatafsiri kwa pamoja, kilikuwa kinatafsiri zile lugha zilikuwa zinazungumzwa na vichwa vingine. Mwisho kile kichwa kinachoongea Kiswahili kikasema, usalama wenu ni kuondoka hapa baada ya kuacha CHETEZO. Sasa Pendo alikuwa anadai CHETEZO chake, yani Pendo kamkabidhi CHETEZO ABALQASIM ampe yule mtu. Sasa baadaye Pendo akaona kama hakufanya sawa, lakini hii ni ndoto ndugu yangu unaonifuatilia, akawa anaona hakufanya sawa. Sasa akawa anataka CHETEZO chake, akasema nipeni CHETEZO changu nikampe mama yangu, nipeni CHETEZO changu nikampe mama yangu. Lile joka likamrukia Pendo pale pale, likamgonga mkononi, likampiga meno yake, likamgonga mkononi na kumwachia alama. ABALQASIM akiwa anashangaa, hajui namna ya kumsaidia. Ndipo yule mtu ambaye alikuwa na ABALQASIM, ambaye ABALQASIM ndo anamuona wengine wamuoni, ambaye ni Sheikh Ahdali, alimuhisi ni kama ambaye ABALQASIM alimuona ni Sheikh Ahdali. Haraka yule mtu akaukamata mkono wa Pendo, akatoa ulimi wake ambao ulikuwa ni mrefu sana, akamgusa Pendo kama vile naye anamgonga mahala pale, kisha akavuta sumu akaanza kuitema chini, akavuta sumu yote, ikatoka damu kama, yani ni kama ndoo moja hivi ya damu iliyotoka pale ikamwagika chini. Ndipo pale pale alivyomaliza yule mtu akamsukuma Pendo, kisha akachukua majani yafuatayo, akachukua majani ya mnyanya simba, akachukua majani ya mbarika, akachukua majani ya zulfin, akachukua na majani ya mlangamia. Majani haya ndugu yangu, ukiyachukua kwa mtu ambaye pengine amegongwa na nyoka au ameng'atwa na mnyama mkali sana, au mtu ambaye kwamba anahisi usingizini kaota kapigana, kwa mfano umepigwa na ng'ombe, umepigana na simba, ama umepigana na mnyama mkali, au umepigana na binadamu mwenzako, iwe umeamka una alama au huna alama, ni vema sana ukaitumia dawa hii, kwa sababu wakati mwingine sihiri huwa zinaingizwa katika mifumo hii na sisi hatujui. Unapewa ishara. Unajua Mwenyezi Mungu anatupenda sana sisi waja wake. Wakati mwingine tunapotakiwa kufanyiwa majambo, Mwenyezi Mungu hutuletea ishara. Ndo akasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mungu ametujulisha na kutuletea ilhamu katika ndoto. Kwa wakati mwingine unaweza ukaota ndoto unapigana na mtu, lakini kwa uhalisia si kwamba unapigana na mtu, uhalisia unaingiziwa uchawi kwenye mwili wako. Unaweza ukaota ndoto unapigana na simba, unapigana na mbwa, unapigana na mnyama mkali. Uhalisia kwamba si kwamba unapigana na mtu, ila unaonyeshwa nguvu ya uchawi iliyoingizwa katika mwili wako. Sasa ukiyapata majani haya ukayatengeneza vizuri na ukayasomea visomo vya mubtilati sihiri au zile aya kalikali za kubatilisha sihiri, ukampa mgonjwa wako, ikiwa mtu ameshaanza kuhisi dalili za matatizo au hajahisi dalili, manake mwingine anaweza kupigana leo na mtu lakini akajikuta mpaka baada ya miaka 5 6 ndo anaanza kupata athari. Na mbaya zaidi, sisi tunajisahau sana, hasa watoto wetu wanaota sana ndoto kama hizi, wanapigana na wenzao, anaota ameng'atwa, anaota amefanya nini. Sasa kama mtu anaota namna hii, inashauriwa achukue majani haya ayatumie ili yaweze kumsaidia. Na hii alitoa Sheikh Ahdali mwenyewe akiwa anampa zawadi ABALQASIM, akamwambia haya ni majani muhimu sana watu waweze kuyatumia: majani ya mnyanya simba, majani ya mbarika, majani ya zuhur, pamoja na majani unaweza ukaongeza na majani ya razianj. Ukiongeza pamoja mambo yanakuwa mazuri. Alafu unasoma na zile aya za mubutilati sihri, aya za kubatilisha ule uchawi. Ndicho ambacho yule bwana ambaye ni Sheikh Ahdali akafanya kwa huyu Bi Pendo. Baada ya kumaliza, Sheikh Ahdali akampa somo yale majani yanavyotumika, kisha akamwambia, ya ABALQASIM, umakini unahitajika sana. Haya, ondokeni haraka eneo hili. ABALQASIM akamwambia, Lakini wewe ndio umeniambia tuje safari hii, safari ina maana gani? Sheikh Abdalla akamwambia, nilikwambia kabla hujatoka nitakuwa pamoja na wewe. Hii safari nimekuonyesha, utaiona faida yake mbele ya kuonyesha. Sasa hivi mnaweza mkarudi. Mara Abalqasim akastuka kutoka usingizini. Ilipofika asubuhi, wakawa wamekaa nje sasa ya nyumba ya Binyunyiza. Alikuja na walikuwa wamekaa nje kwenye nyumba ya Binyunyiza wakiwa wanaongea mawili matatu. Mara Binyunyiza alikuja na kuwasalimia, kisha akawauliza, jamani, mumeamka salama kweli? Pendo akasema, si salama, ila mimi nilipata matatizo kidogo kwenye usingizi wangu jana. Kwanza wale mbwa vipi mwenzetu, imekuwaje na tumekusikia unaongea? Binyunyiza akasema, haya tena muyazoee wanangu, haya ni mambo ya kawaida kwetu, wenzenu tushajizoelea, kwa hivyo na nyinyi yachukulieni kawaida tu. Pendo akasema, mimi jana nilipolala kuna ndoto nimeiota, ndoto hii imenistajabisha sana. Abalkasim akamuuliza, he, ndoto gani? Pendo akasema, nimeota kuna joka lina vichwa vinne limenigonga nikiwa porini, lakini ukaja wewe Sheikh Abalkasim ukanishika mkono ile sehemu ambayo nimegongwa, ukatoa ulimi ukawa mrefu sana sana, na kisha hapo ukaanza kuninyonya ile sehemu, kunifyonza ile sumu, yakatoka madamu kama ndoo moja hivi, kisha ukanipaka dawa ya majani fulani hivi, ndio nikapata nafuu. Na nimeamka mkono wangu unaniuma hapa na na alama hii ya meno ya nyoka. Na kweli akawaonyesha, wakakuta kwenye mkono wake kuna alama ya meno ya nyoka. Sema alama ni hii hapa. Abalkasim akamwangalia Pendo kisha akacheka, akamwambia pole, kisha akamwambia nilikuja mimi kwenye usingizi wako. Akasema ndio shekhe, umekuja kuniokoa. Yaani umtoa mkono nilikuwa nauona ushaanza kuwa mweusi, unaanza kama unakufa ganzi hivi, lakini ulivyokuja ukamata umetoa, una ulimi mrefu aisee. Pendo anamwambia. Abalkasim akamwambia sawa, pole sana. Binyunyiza naye akasema hata mimi nimeota ndoto, lakini naomba mniambie nyinyi ni akina nani, sababu siwezi kuota ndoto kama ile. Abalkasim akamwambia kwa nini wauliza hivyo? Binyunyiza akasema nimeota kuwa amekuja yule bibi yangu na kunaambia kuwa niwaambie mpeleke chetezo kwake au atawaua watoto wangu. Nikamuuliza chetezo kiko wapi? Akasema hao wageni wako wanacho. Hebu niambieni chetezo mtakipeleka au la? Semeni ukweli kabla hajatokea maafa hapa. Pendo akaropoka akasema ndio tutakipeleka bwana, kwani shida ni nini? Tunapeta shida ya bure, tutakipeleka. Binyunyiza akastuka akasema haya, nipeni nikipeleke. Abalkasim akasema hapana Binyunyiza, hatuwezi kukipeleka hivyo, ombi letu liko pale pale, nipeleke nikaonane na huyo bibi ndo tunaweza tukatoa hiki chetezo. Binyunyiza alimtazama Abalkasim kisha akamwambia wewe ni mchawi eh? Abalkasim akasema hapana. Binyunyiza akamwambia wewe ni mganga? Abalkasim akasema hapana. Binyunyiza akamwambia bali wewe ni nani? Abalkasim akasema mimi nawasaidia watu waliorogwa na wachawi, nawasaidia watu waliopigwa nuksi, nawasaidia watu waliokuwa na mabalaa mbalimbali, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu nafanya kazi hiyo. Binyunyiza akasema wewe ni mganga? Abalkasim akasema hapana, ila nimekwambia nasaidia watu. Binyunyiza akasema kwa hiyo unataka nini kwangu wewe? Abalkasim akasema nataka kumjua mtu anayemiliki kichetezo. Binyunyiza akasema sina haja na chetezo kwa sasa, bali naweza kukuelekezeni huko mahala mnapotaka kwenda, muende mkakirudishe, mtajua wenyewe, mtajua pa kurudisha. Abalkasim akasema wapi? Binyunyiza akasema si kwa bibi yangu, sio mnapotaka kwenda, hapo ndipo mtapata salama yenu, na ni bora mkirudishe tu iko chetezo. Nina imani nitawapata watoto wangu baada ya nyinyi kurudisha chetezo. Abalkasim akamwambia sawa, lakini tusaidie kumfikia huyo bibi tukamkabidhi, na wewe akwambie wapi walipo watoto wako. Muda wote huo walikuwa wamemficha Binyunyiza kuhusu Pendo na Johari. Basi Binyunyiza akasema kama mnanihakikishia tutakwenda kule na ndio itakuwa sababu ya kuwapata watoto wangu, basi twendeni, nitawapeleka. Binyunyiza alionekana kama sasa anafurahi na akakubali kuwapeleka kwa bibi yake. Akawaambia, ila siwezi kutoka kwenye mipaka ya kijiji hiki mpaka nikaombe ruhusa kwa walinzi wake, maana nisipofanya hivyo hata safari hatutofika, pengine naweza nikafia njiani, nitaonekana kama vile natoroka. Lazima nikaombe ruhusa. Abalkasim akamuuliza, walinzi wako wapi? Au walinzi?
Binyunyiza akamwambia, ni kule kwenye mizimu, bila ya kufanya hivyo itakuwa shida kwenye safari yetu. AbalQasim akamwambia, twaweza kwenda wote huko kwenye mizimu? Binyunyiza akasema, sawa, hakuna shida. Ndio walitoka pamoja mpaka kwenye mti mkubwa sana, ni aina ya msufi, ulikuwa umezungushiwa vitambaa vingi na mashanga mashanga mengi sana. Binyunyiza alisogea karibu na ule mti akauzunguka kama mara tatu hivi, kisha akasema, enyi wakulu. Na hapo sasa akaongea maneno yale ya kichawi ambao mmesema wapenzi wafuatiliaji, tusiwe tunayakariri maneno yale kwa sababu wengi yamekuwa yanawatisha. Sasa Binyunyiza akaongea yale maneno ya kichawi. Mwisho wa maneno yake akasema, na wageni wangu hawa nakwenda nao, naomba ulinzi wenu tukiwa njiani. Baada ya kumaliza, AbalQasim akamwambia, mbona unaomba ulinzi kwa huu mti wakati huu mti wenyewe pia unahitaji ulinzi kutoka kwako? Binyunyiza akasema, hey, mwanangu, mjukuu wangu, tusipofanya hivi tutapata adhabu kali sana. AbalQasim akasema, lakini si vizuri kufanya hivi, mtegemee Mwenyezi Mungu, sababu Allah anasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, mtu yoyote atakayemtegemea Mungu kisawasawa anamtosheleza kwenye mambo yake. Kwa nini unategemea miti? Binyunyiza akamtazama, hakumwambia kitu chochote, aliguna na kusikitika kama vile kumwonyesha AbalQasim hayajui mambo. Naam, Binyunyiza alimuita yule bibi mwingine ambaye aliwapokea mara ya mwanzo kabisa, akamwambia, naomba tuwapeleke wageni kijijini kwa bibi yangu kule kwa Bisabusa. Walianza safari ya kwenda kwa yule bibi kule kijijini. Wakiwa njiani kuelekea kwa huyo bibi, wakajishangaa mioyo yao wote na kuwa mizito sana, ila wakajipa imani tu. Waliingia kwenye kile kijiji, lakini walikuta mambo yamebadilika. Kumbe yule bibi yake alishahama mji muda mrefu tu, kwa sababu wenzake walimwambia kwamba akiendelea kukaa pale na CHETEZO hajaleta, basi watamfanya kitu kibaya, watamwozesha mwili mzima. Kwa alikimbia pale, ameenda kujipanga mji mwingine kwa ajili ya kuangalia jinsi atakavyoweza kukipata CHETEZO. Ndipo ikabidi waulize watu kuhusiana na ile nyumba ambao zamani ndo alikuwa akikaa Nyinyiza humo humo na bibi yake, wamekuta ile nyumba imefungwa, hakuna mtu. Ndipo huku na huku wakamkuta kijana mmoja, wakamsalimia, kisha wakamuuliza, jina lako nani bwana? Akasema, mimi naitwa Mzome. Wakamwambia kuhusu watu wanaoishi pale kwenye ile nyumba. Wakamwambia, tunamtafuta huyu bibi na familia yake wanaishi kwenye nyumba, tunaona hapa kuna kufuli tu inaning'inia, unaweza ukajua wako wapi? Yule kijana akawaambia, nyumba hii wenyewe wamehama, ila kuna wakati nyumba hii ina maajabu makubwa sana. Unajua hii nyumba sasa hivi inaitwaje? Wakasema hatujui inaitwaje. Wakasema hii nyumba inaitwa jumba la makumbusho, jumba la maajabu. AbalQasim akamuuliza, kwa nini iitwe jumba la maajabu? Mzome akasema, wenyewe humo ndani wamehama, ila basi ajabu, ukipita karibu na hiyo nyumba kuna wakati unahisi kabisa kuwa humo ndani kama kuna watu, yaani unawasikia kabisa watu wanaongea. Na mara nyingine hata ukipita karibu na hapo unaweza ukasikia unaitwa kabisa tena kwa jina lako, watu wanatoka mbio. Unaona hapo majani majani yao pembeni, kwa sababu watu wengi sasa wameikwepa nyumba, hawapiti hapo. Kuna maajabu sana kwenye nyumba. AbalQasim akasema, kivipi? Na wenyewe wamehamia wapi kwanza? Mzome akasema, walipohamia sipajui, mimi sipajui walipohamia, ila naweza nikawasaidia tu, nikakuulizieni kwa mtu ambaye anaweza kuwa anajua vizuri habari ya hawa watu wa nyumba hii, naye anaweza kuwasaidia vizuri. Pendo akasema huku akijivutavuta, jamani, mimi nishachoka kwa kweli, tujaribu kupumzika kidogo, alafu tutafute watu watuelekeze huko kwengine, mimi nishachoka. Kwa vile ile nyumba ilikuwa na baraza nzuri ya kupumzikia, ndipo Othmani akamvuta Pendo hadi kwenye kile kibaraza, akamwambia tukae hapa, tupumzikie hapa. Wakati wamekaa kwenye ile nyumba katika hali ya kupumzika. Sasa wakati wamekaa kwenye ile nyumba katika hali ya kupumzika, ghafla Pendo akatibukwa kwenye kile kibaraza. Mara Pendo akaanza kupatwa na maumivu makali ya tumbo. Muda ule ule akaanza kuhangaika na kugaragara pale kibarazani, akawa akilalamika, tumbo linaniuma, tumbo linaniuma, na huku akitapika damu. Kitendo kile Kikawashangaza sana. ABALQAASIM akamwambia, vipi we Pendo, najisikiaje? Pendo anasema hali ni mbaya jamani, najisikia tumbo linanikata sana, linaniuma sana. Ndipo ABALQAASIM akachukua dawa zifuatazo, akachukua mdaula, mkilika, ubani maka na ubani zuhura, akauchukua akautia katika maji muda ule ule, akampa Pendo aweze kunywa. Pendo alipokunywa ile dawa akaweza kutulia. Baada ya muda kidogo, ABALQAASIM akasema, niwaambie kitu. Wakasema tuambie. ABALQAASIM akasema Pendo ni mjamzito na safari inaendelea. Mara yule mtu aliyekunda aliwaambia naenda kuwaulizia mtu mwingine, akaja na bibi mwingine tena, mtu mzima sana, akasema huyu bibi ndo anaweza akawaambia wapi anapokaa Bibi Sabusa kwa sasa. Wakamweleza shida yao. Yule bibi akasema nitakupelekeni, lakini hii safari ni lazima twende usiku kwa usiku, hatuwezi kwenda mchana, na pia mjipange, usiku tunakwenda tutakuwa tunasindikizwa na viumbe wengine ambao msiogope katika hiyo safari mpaka tumfikie. Si safari ya kitoto, tunatakiwa tujipange. Lakini kwenye safari hiyo kama kuna mtu ni mjamzito, naomba achukue tahadhari zaidi, kwa sababu hawa watu wanapenda sana kutafuna viumbe vilivyoko tumboni mwa wajawazito. Je, kati yenu kuna mjamzito hapa? ABALQAASIM akamtazama Pendo, kwa kuwa alikuwa akashamwambia kwamba yeye ni mjamzito. Pendo akasema mimi ni mjamzito. Yule bibi akasema basi wewe hii safari haitokufaa. Lakini ghafla yule bibi wa pembeni ambaye kwamba ndo amewaleta mpaka pale, kumbuka kuna mabibi wawili sasa. Kuna bibi mmoja ambaye kwamba kafatana na Binyunyiza na kuna bibi mwingine ameletwa pale. Sasa yule bibi alifatana na Binyunyiza akasema hapana, huyu ni muhimu sana kwenye safari, lazima aende. Kwa itakavyokuwa tutamlinda na kumpigania. Wakaambiwa safari ni ngumu, inahitaji ujasiri. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika channel yako hii pendwa ya ABALQAASIM Online TV ili upate visa hivi na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini kwa wale ambao tayari wamekwisha subscribe katika channel hii, basi nawaambia kwamba hamtojutia kuweza kuwepo katika channel yetu hii pendwa kabisa. Naam, kwa wale ambao kwamba wanahitaji huduma zetu kuongea na sisi, namba zetu za simu ni hizo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hali kadhalika tunazo dawa hapa ambazo kwanza hii dawa tuliitangaza hapa, ambayo kwamba unaweza kujipaka kwa mtu ambaye ameota ndoto ambazo kwamba anakula, anapigana usingizini. Kuna zile ndoto za kuota unakula, kuna dawa yake, na kuna ndoto za kuota unapigana, kuna dawa yake. Tusidharau ndoto za kuota kupigana ama tunapigwa, ni hatari mno. Ndoto zile ndo zinazoleta madhara. Hata ukiota unakimbizwa na wanyama, unakimbizwa na watu, unapaa, hizo ndoto ni muhimu sana kuzifanyia kazi kwa sababu zina mambo makubwa. Kwa dawa ile ipo, dawa inaitwa Arki Azraq, iko na inapatikana kwetu sisi ABALQAASIM Online TV. Thamani yake na gharama yake dawa ile itapatikana kwa shilingi 10,000 peke yake. Hebu jitahidi, chukua dawa ile, weka hata ndani siku mmeota, kwa sababu ndoto huwa hazijulikani zinakujaje. Siku mmeota hivyo, amka asubuhi, tafuta ile dawa yako, jipake mwili wako wote, nyingine chukua, nenda kakogee, alafu utaona mambo yanavyokuwa. Ile siri haitoweza kukudhuru tena. Dawa hii ni mpya kabisa na nimesema ni ofa kwa ajili ya Dar es Salaam na Zanzibar. Wengine mtanisamee kwanza, Dar es Salaam na Zanzibar, changamkieni hiyo ofa. Hapa tunayo dawa inaitwa Al-Quwa kama mnavyoiona hapo. Al-Quwa ni dawa muhimu sana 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 katika mambo yetu, haswa haswa wanaume wenzangu, safari zetu zile haziendi sawasawa, lakini kina mama pia mkienda safari na nyinyi muenjoy vizuri, basi tumia hii Al-Quwa. Ni dawa ambayo itakwenda kukutengenezea mazingira mazuri. Hii special kwa kazi hiyo tu. Wale ambao kwamba chromosomes zao si sperms zao zile zinaharibika, basi hii ni nzuri sana kuimarisha vitu kama hivyo. Tunao dawa inaitwa Swabuni Mawadda. Hii ni dawa sabuni dawa. Sabuni hii unapokogea, mashallah, Mambo mengi sana yanatatuka kwenye mwili wako, manuksi yale ya ajabu ajabu yanaondoka, lakini uzito kwa usirusiri kwenye kufanya mambo, inakuletea harufu nzuri na kutengeneza ngozi yako na kuondoa harara na mabaka mabaka kwenye mwili wako. Ni sabuni nzuri, gharama yake ni shilingi 3,000. Hii Alquwa gharama yake ni shilingi 20,000, lakini sabuni hii gharama yake ni shilingi 3,000. Vile vile tunayo dawa inaitwa Maun Nuri, maji yenye nuru kali sana. Maji haya yanatokana na aina 7 za visima tofauti. Kuna kisima cha Mangapwani kile cha chini kwa chini, alafu kuna visima 7 vya kawaida, alafu kuna maji ya mto, maji ya bahari, maji ya waridi, maji ya rozi yako humu ndani. Lengo na madhumuni ni kung'arisha nyota yako na mambo yako. Tunao dawa inaitwa nguvu za asili, Quwwatul Asli. Hii dawa inamuimarisha mtu nguvu zake za asili. Tukumbuke tulipokuwa watoto tulikuwa tunapendeza sana mbele za watu, lakini kadiri tunavyokuwa ndivyo tunavyochukiza sana mbele za watu. Sasa tumia dawa hii, rudisha yale mahaba yako ya utotoni kabisa kwa watu mbalimbali. Lakini tunao dawa inaitwa miti saba mujarabu. Miti saba hii mujarab ni dawa ambayo kwa wale ambao kwamba wamefanyiwa ruqya, mashetani yametoka lakini yamekufa, lakini hayakutoka nje. Wengine wana siri ndani ya matumbo yao hazikutoka nje, wengine wanaota na kula kula vyakula usingizini, wengine wanatembea tembea na vitu tumboni, wengine wanahisi mambo ya nimonia, kifua kifua, koa koa ovyo ovyo. Basi ukitumia hii miti saba, Mwenyezi Mungu atakujalia na amani itapatikana vya kutosha, na maradhi yako yatakwisha, na wale majini na uchawi utaondoka. Kuna watu wana majini ndani ya tumbo yamefia mle, sasa hapandishi tena, lakini sasa kuna vitu vinamtembea tembea tu tumboni, basi tumia hiyo kwa uwezo wa Allah. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo utajipaka kwanza kwa ajili ya maumivu ya mwili. Kama mgongo unauma, kiuno, jino, sijui vitu gani, we tumia Annabatil Munawwara, utaona ajabu. Lakini pili, Annabatil Munawwara ina uwezo mkubwa kwa idhini Allah ya kufuta chale za kichawi, unaweza kuitumia. Lakini tunayo dawa inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani hii ni dawa ambayo kwenye nyumba ambapo watu hawaelewani, magomvi, mandoto ya ajabu ajabu, tumia hii dawa kwa ajili ya kufukiza, nyingine mtakogea. Lakini kwenye biashara kuna machuma ulete, kila unachokifanya biashara zako hazitoki vizuri, basi tumia hii dawa Khaizarani, utaona maajabu makubwa kwenye biashara yako. Miti saba mujarabu ni shilingi 20,000, lakini Anabati ni shilingi 10,000, Khaizarani ni shilingi 10,000. Sasa nataka nitangaze punguzo la dawa, nataka nitangaze punguzo la dawa. Pamoja na kuwa hali ni mbaya, mafuta yamepanda, mazingira magumu, lakini nataka niwaambie tunalo punguzo maalum la hizi dawa. Kuanzia sasa miti saba mujarabu itapatikana kwa shilingi 15,000 badala ya 20,000, lakini Khaizarani itabaki 10,000, Anabati itabaki shilingi 10,000, lakini dawa ile ya Maunur badala ya shilingi 5,000 itakuwa ni shilingi 3,000. Tumefanya punguzo hili kwa sababu tuna dawa mpya ambayo sasa tunaipromote, na hii dawa mpya ambayo kwamba ya kuondoa madhara ya manjozi hayo ambao unaota wanakimbiza wanapigana, dawa hii kwa sasa ndani ya miezi mitatu hii, kuanzia mwezi huu tulionao wa 5, wa 6 na wa 7, itakuwa kwa shilingi 10,000 10,000 tu. Baada ya hapo dawa hii itakwenda kuuzwa shilingi 20,000. Kwa hivyo kwa muda huu miezi mitatu ipo katika ofa. Uko mkoani, uko Kenya, uko wapi, tuwasiliane, tutakutumia dawa hii. Ndugu zangu, baada ya haya niwashukuru wote ambao kwamba mmetusubiria kwa muda mrefu. Tunawaambia sasa ni bandika bandua, kisa kinakwenda mwisho mwisho tena, tuende tukajue hatima ya Pendo, hatima ya Binyunyiza, hatima ya Bisabufa Sabusa, lakini hatima ya Bimgaya kama mnavyojua hatujamsikia katika episodi 2-3 hizi, hali yake vipi huko alipo na mambo yakoje? Basi yote hayo tutayajua katika kisa kinavyoendelea. Kwa sasa naomba tutumie muda huu kwa ajili ya kufanya dua maalum kabisa. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, na sasa utaitikia dua ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana.
Allahumma janna fika na fika wa manika wa jiarika wa iyadhika min kulli shaitani maride wa jabbarin anide wa dhi aini wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bitaqwa wal istiqama wa ithna min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahlani, umjalie na faraja kila wakati abadan. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Dar es Salaam. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada kwa halia na halua. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya suratu Yasin, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya arshi tukufu, kwa baraka ya majina yako matukufu. Ya Rabbi, kila mwenye tatizo lake lilomzonga, Mwenyezi Mungu nenda kamfungulie na umuondoshe katika tatizo kama hilo. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalia na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wanaotusumbua kama wako hapa mjini wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Mwenyezi Mungu inshallah tufungulie mambo yetu. Mpaka hapa mimi nasema intahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Mawasiliano ni namba hizo. Msichoke mnaponipigia simu ikawa sijapokea, ikawa sijaongea nawe, usichoke. Tuko na mambo mengi sana, tunakuomba tutafutane kwa namba hizo nazoziona hapo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.